The service's operational autonomy, however, has been undermined by the continued financial dependence on the office of the president. This situation is going to change.
Katika siku ya kwanza ofisini, Rais William Ruto alitia saini amri maalum iliyoitenga idara ya polisi na afisi ya rais kama ilivyokuwa. Awali polisi walikuwa wakitegemea afisi ya rais kwa mgao wa fedha kupitia Wizara ya Usalama. Kuiondoa desturi hiyo kumewafurahisha maafisa wa polisi na hata baadhi ya wananchi.
Polisi kwanza wao wenyewe wanapatiwa hizo pesa. Lazima first of all it's like they go for a refresher course. Hiyo na sababu wameshakuwa wakizoea mambo ya kuwa influenced from above.
Tumekuwa tukiona many directives zikipeanwa hapo awali kutoka kwa serikali na ni hawa hawa polisi tu wanatumiwa.
Baadhi ya maafisa wanadai hiki ni chanzo cha kukabiliana na changamoto ambazo zimewakumba polisi kwa muda mrefu.
Wataweza kujua kwamba vile watajipanga ili kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi wote katika Jamhuri ya Kenya umeimarishwa.
Tunapata challenge nyingi sana kwa serikali, kwa polisi, kitengo cha polisi, kuona kwamba wakitaka kufanya upelelezi fulani lazima waombe ruhusa, na pia mwananchi wa kawaida asiwaambiwe ati aweke gari ya polisi mafuta ndio aweze kwenda operation.
They are being influenced because in one way or another they are getting resources, or they are getting resources, either manpower or financial resources from other arms of government or from other institutions.
Mwanasheria George Ogubi anafafanua hatua ya Rais William Ruto inalindwa na katiba kwa mujibu wa kipengee 245. Hatua yenyewe itaipa idara ya polisi nguvu za kuweza kupanga mikakati na kutoa uamuzi kisheria bila ya kushurutishwa.
Inspector General and the National Police Service can issue commands out of their own analysis, out of their own independent, exercising their independent mind.
Uhuru wa kifedha kwa polisi unamaanisha idara ya polisi itakuwa ikipata mgao wake wa fedha kutoka kwa hazina ya serikali kuu, kinyume na ilivyokuwa ambapo polisi walikuwa wakipata pesa za kutoa huduma kutoka kwa afisi ya rais kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani. Hivyo basi, inspekta mkuu wa polisi atakuwa na majukumu makuu ya kusimamia fedha hizo na kuwajibikia matumizi yake kupitia bunge la kitaifa.
Ili hizo fedha zikitoka katika mahali zina treasury siweze kuwa zinafikia mpaka polisi mpaka ule wa chini kabisa, kwa sababu hata wanaumia zaidi wakati wanapoenda kufanya kazi, wakati wakubwa wasije wakatumia hiyo pesa alafu waimise wale wadogo wao.
Mkurugenzi wa mawasiliano katika afisi ya inspekta mkuu wa polisi Bruno Shioso amesema idara ya polisi imeipokea hatua hiyo na hivyo basi ni jukumu la kila mmoja kutekeleza wajibu wake. Franklin Wala, K24, saa 1.